Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Unapoanza kupotezewa na mpenzi wako, kuna mambo yanayoweza kuwa yanatokea pindi unapoanza kupotezewa na mpenzi wako bila taarifa. Mwisho wa siku unakuta umeshaacha kabisa. Kuna mambo haya: amekuchoka. Swala la kuchoka linaweza kuendana na haiba ya mazoea sana, yaani amekuzoea, kwa hiyo haoni ajabu akikupotezea, kitu ambacho mpaka sasa unakuta kuna mtu anahangaika na hilo, kwa nini inapotezewa? Jua tu amekuchoka na ameshakuzoea, huna maajabu. Kushindwa kutekeleza ahadi. Kama ulimuomba hela au alikuahidi kitu lakini akashindwa kutekeleza na ameahidi mara nyingi hatekelezi, basi njia rahisi ni kuanza kupotezea na kuonekana wewe unapenda pesa au hana uwezo wa kumudu, anaona bora akupige chini aendelee mambo mengine. Dharau. Mara nyingi kipengele cha dharau huwa linaingia hapo, nadhani unajua kabisa. Mtu akiwa anakudharau ambavyo huwa anaumizwa. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa haoni kitu cha maana kwako, lazima akupotezee. Mawasiliano gubu au mahusiano gubu, kelele. Hapa kwenye mawasiliano unakuta ushazoea, wewe ndo unamtafutaga, kwa hiyo usipomtafuta mambo ndo hayo. Sasa hawezi kukutafuta mpaka umwanze wewe. Kwa hiyo unaweza kuta ndo unapotezewa kabisa, na kisa anawasaidia au anawasiliana, ushamzoesha hivyo. Kutokupendwa. Hii inawakumba wengi sana. Unakuta wewe ndo unaipenda, lakini mwenzako wala hana hata time na wewe, lakini wewe kutwa kujiliza liza tu, kwa nini asikupotezee kabisa? Mtu wangu, mtu hakupendi, kwa nini uumize kichwa na wewe? Kuonana mara kwa mara, wataalamu wa mambo wanasema sehemu unayopendwa usiende mara kwa mara, utachokwa. Hii haina haja ya kueleza sana kwa kina. Wepesi wa kumpa tendo. Sasa ndugu yangu, maziwa unakunywa kila siku, ng'ombe wa nini kufuga? Mwanamke anayegawa kiwepesi kabisa swala hili anapenda mwanamke mgumu kabisa. Ni hivi, wepesi wa kumpa tendo la ndoa. Ndugu yangu, maziwa unakunywa kila siku, ng'ombe wa nini kufuga? Mwanamke anayegawa